Sasa tumekuja kuona kazi hii ambayo inafanywa na TFS, lakini vile vile kwenye msitu huu ni moja kati ya maeneo ambayo yamefaidika na fedha za kupunguza makali ya Uviko 19 ambazo Mheshimiwa Rais alizitafuta zile trilioni 1.3. Kwa TFS wamepata shilingi bilioni 4 ambazo wanazitumia kwenye maeneo mbalimbali ikiwemo ujenzi wa malango kwenye hifadhi 11, malango ya kuingilia tumeona pale chini, ujenzi wa barabara zaidi ya kilomita 90 kwenye hifadhi mbalimbali na kwenye hifadhi wajenga kilomita 10, na ujenzi wa njia za waenda kwa miguu kilomita 196. Maana msitu hii na utalii wa kuangalia vinyonga, kuangalia ndege, kufanya research, kuna njia za waenda kwa miguu zaidi ya kilomita 196 na kwenye msitu wanafanya kilomita 24. Kwa kazi kubwa imefanyika na kazi nzuri. Sasa kubwa hapa ni yale maelekezo ya kamati ya Bunge ambayo pamoja na mambo mengine tumejionea pale mwaka 2019 kulikuwa na katazo la kusafirisha nje wanyama hai. Katazo lile likawakuta na wale wanasafirisha vipepeo. Kipepeo tumeelezwa anaishi kwa siku 15 mpaka 20. Kwa hiyo anakuwa yai, anakuwa kiwavi, anakuwa bupa, afu anakuwa kipepeo. Kwa kuna watu walikuwa wanafuga vipepeo hapa, wanachukua vipepeo, wanazalisha mayai, mengine wanayaachia yanaingia kwenye msitu huu. Yale yanayobaki yanakuwa kiwavi, akifika kwenye bupa wanasafirisha. Kule Ulaya wanakouza kinakaa siku 20 kinapoteza maisha kwa sababu ndo lifespan yake. Na wale waliokuwa wanazalisha vipepeo walikuwa wanafanya kazi vile vile ya kutunza misitu, sababu kipepeo hakiwezi kuzaliwa bila kuwa na miti. Kwa hiyo tumeagiza Wizara ya Maliasili na Utalii kurekebisha katazo lile la wanyama hai kwa maana ya chui, twiga na wanyama wengine, kuondosha vipepeo ili kuweza kuleta tija kwenye msitu huu. Lakini msitu huu una kilimo kizuri cha viungo, iliki, mdalasini, alkasus, vyote vinalimwa hapa. Na ulimaji huo tunaambiwa unalimwa chini ya kivuli cha miti. Kwa wakulima wale ambao wanazunguka maeneo haya ambao ni nadhani mnajua spice farming inavyokuwa na tija kubwa kwa kipato. Hata karafuu ina historia kwenye msitu huu. Kilimo kile ni kilimo cha kwenye kivuli. Kwa wale wanaolima lazima watunze miti. Nayo tumewaagiza waendelee kutia mkazo. Lakini mengine ni yale ya jumla ya kuhakikisha uhifadhi huu haupotei.
Jina langu ni Profesa Dos Santos Silayo, Kamishna wa Uhifadhi wa Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania. Leo tuko hapa na kamati ya Bunge, kamati ya kudumu ya Bunge ya Uwekezaji Mitaji ya Umma. Tunawashukuru sana kuja kutembelea hapa na wameangalia kazi zetu za uhifadhi katika msitu huu, lakini zaidi wamekagua miradi ambayo tunaitekeleza ya serikali katika eneo hili, na moja ya miradi ambayo waliokagua ni miradi ile inayofadhiliwa na fedha za kupunguza makali ya Uviko. Upo mradi wa kujenga lango la kuingilia katika eneo hili, lakini kuna mradi wa barabara, lakini pia kuna mradi wa kuboresha hostel au nyumba ya makazi katika eneo hili kwa ajili ya watafiti au watalii ambao umeshakamilika. Katika fedha za Uviko, msitu huu peke yake ulitengewa shilingi milioni 502 kati ya shilingi bilioni 4 ambazo TFS ilipewa kwa kutekeleza miradi katika misitu 11 kama alivyosema mwenyekiti wa kamati. Na kazi hiyo kweli tunashukuru kwamba inaendelea vizuri, na kamati imepitia, imejiridhisha kwamba kazi inaendelea na tumepokea maelekezo ikiwa ni pamoja na kuhakikisha miradi hii inakamilishwa kwa wakati na kuendelea kusimamia kuhakikisha inakuwa na thamani ya fedha kama ambavyo imeelekezwa na kamati. Lakini maelekezo mengine pia kamati imetoa, mojawapo ikiwa ni wizara kufanyia kazi swala la kusafirisha viumbe hai nje. Imeelekeza kwamba jambo hilo lifanyiwe mapitio kuona namna ambavyo swala la vipepeo linaweza likafanyiwa utaratibu kisheria ili wananchi wa maeneo haya waendelee kufaidika na utaratibu wa kufuga, lakini waone pia tija ya kushiriki kwao katika uhifadhi wa rasilimali za msitu katika eneo hili. Kwa hiyo tunapokea hayo na tutayafanyia kazi.
Swala zima la vipepeo, kamati ya Bunge imeliona, imelisemea, imelitolea maagizo. Kilichobaki ni kama serikali kulifanyia utekelezaji. Vipepeo kwa Muheza, kwanza ukiachia kwamba inaingiza mapato katika serikali, lakini ni shughuli ambayo ilikuwa inafanywa na wana Muheza na watu wa msitu wa Amani. Ni jambo ambalo lilikuwa linawasaidia kiuchumi, lakini bado linatupa sisi mapato kama serikali. Kwa hiyo kama kamati ya Bunge ilivyoliona ikalitolea maelekezo na serikali ikilifanyia inavyotakikana, sisi watu wa Muheza tutafurahi sana sana sana. Kwa mimi binafsi nimefurahi hiyo, na maagizo mengine yote kamati ya Bunge ambayo imeyatoa leo, kama mkuu wa wilaya naomba kuambia kwamba tumeyachukua na tutayafanyia kazi.